Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Kama wewe ni mama nakuheshimu, lakini si ati ukuje kuniongelesha vibaya kwangu.
Ndio, hata mimi nakuheshimu, lakini ni lazima uniheshimu, ni lazima nikae kwa kijana yangu, hata kulala na lala.
Wapi?
Eish.
Unarudi kwako ushago.
Oh.
Unarudi kwako ushago.
Hello, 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 what's up, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe or like this video, alafu unaachilia comment yako hapo hivyo. Safi safi tena zaidi. So guys, mkiangalia hapo hivi, niko na Mama Dan na Mama Tyson. So nimeweza kumtafuta because as I told you ni kwamba kuna that case ya Aggrey ambayo naifuatilia, nikasema kwamba nitaifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho niweze kujua kila kitu. So kuna wale wanakuja wakaniambia like, "Levyne, achana na hiyo story." So guys, there's something ambayo inafanya niendelee na hii story because daktari aliniambia kwamba the story iko linked up na Aggrey. So nikiacha nisifuatilie this story, Aggrey hatasaidika pia because iko linked up na Aggrey and that house tutasikia kwamba imeweza kujengwa pia pesa ya Aggrey imetumika hapo hivyo. So that's the reason as to najaribu kuifuatilia. So guys, naomba kwamba muweze kuwa na mimi hadi mwisho. Msitoke at LevyneTV. Ensure kwamba una subscribe, una like hii video, una comment alafu una share. Mama Dan, mambo vipi?
Mambo iko sawa, lakini niko na huzuni sana kwa sababu watoto yangu wameuza shamba na mimi sijui pesa walipeleka wapi. Nimebaki bila hata pahali popote penye naweza kaa. Sasa shida ndio hiyo, ni kwa sababu nahitaji sasa nijue kwa nini walifanya hivyo na kwa nini walinifanyia hivyo, wananiwacha bure bila kitu chochote. Nitaweza ishi wapi?
So unajua kwamba Dan aliweza kunitafuta because before kwanza Dan anitafute, Tyson ndiye alinitafuta. Tyson akaniambia kwamba ameweza kujenga nyumba mahali na akaniambia kwamba tuweze kuenda tuone hiyo nyumba. So tukakuja, wakati tulikuja tukapatana na nyumba, tukaangalia nyumba tukapata imejengwa vizuri, na after that baadaye ndo ndipo ni nyingine like Dan alikuja baadaye. Masai, mambo vipi?
Unajua sasa nakwenda aje? Naona mko hii sehemu.
Tuko hii sehemu hapa hivi. Uko fresh?
Niko fresh sana.
So unaona hapa nimetafuta Mama Dan because alikuwa ameniambia ile story na nikakuacha huko kidogo, lakini naona umefika. So Dan aliweza kunitafuta baadaye akaniambia kwamba nyumba yenyewe ni kwamba shamba lako limeuzwa, si ndio?
Imeuzwa na hakuna pahali popote penye wamebakisha. Hata sina pahali pa kuweza kukaa kwa sababu yote imeisha na sijui hata pesa walipeleka wapi.
So pesa yako basi ndio imejenga nyumba na pia pesa yule ndugu yangu ambaye anapigania pia yeye pesa yake ikatumika kujenga hiyo nyumba.
Sijajua.
So wewe umekuja ukatafuta hapo ukasema kwamba unataka tufike hadi kwa hiyo nyumba uweze kuiona.
Niweze kuiona nijue pesa penye imeenda. Ndio nijue ukweli ni nini ama kwa nini walifanya hivyo na hiyo pesa nijue penye imeenda isije kupotea bure.
Masai, mambo vipi?
Niko salama sana. Leo naona tumekamatana pande hii tena kwa mara ya ingine na ingine. Sasa nataka nisikilize. Naona mama amekuja leo.
Mama ashakuja hapa akasema kwamba anataka tumpeleke kwa ile nyumba aweze kupatana na Tyson mwenyewe, anataka kujua mbona wanauza shamba lake.
Unajua hiyo unajua ni maadili ya mama. Unajua wakati mama analeta kitu kama hiyo kwa meza aseme, unajua hakuna kitu mzuri kama kuweka mama akae vizuri. Lakini unajua sasa hiyo unasema oh, mara mtoto amepana shamba, mara hajui mahali pesa imeenda. Wacha kijana mwenyewe hata aseme mbele ya mama, aseme pesa imeenda aje.
Yes.
Hiyo ndio mzuri. Unajua kwa jamii lazima usikilize mzazi. Unajua ukienda kinyume na mzazi, kuna labda mambo ingine haitaenda sambamba.
Yes.
Sasa Tyson mwenyewe hata aseme pesa iko wapi, kama alikula mama ajue alikula.
Yes.
Unaona, kama iko mahali aseme pesa iko mahali.
But sio vizuri, unajua kumfanyia mama hivyo pia sio kitu kizuri hata kidogo, si ndio?
Si salama.
Sio kitu kizuri hata kidogo. So mama, wewe unasema kwamba unataka tuende hadi huko.
Twende hadi huko ndio nione, kwa sababu kusikia tu kwa masikio na hujaona utaaminiaje? Si ni lazima uone, uambiwe na uone.
So shamba lako umekuja ukaambiwa kwamba unafaa utoke hapo kabisa.
Naambiwa nitoke, na sina pahali popote pa kuenda na ninataka nijue kila kitu penye pesa imeenda wapi na kwa nini walifanya hivyo.
Because kama ni kuuza shamba basi angekwambia wewe akuja kwambie nauza shamba.
Wangeniambia, alafu tukae chini tuongee, tuelewane na tujue hiyo pesa inaenda wapi. Lakini kuambiwa ati imeuzwa, oh, pesa sijui amejenga, sijui amefanya, bila kuona huwezi kuamini.
Yes.
Lazima uhakikishe umeona.
Kweli amejenga na kitu kama hiyo, si ndio?
Na
So Masai, ama nisaidie director simu yako kidogo. Naweza kupigia hiyo Tyson tusikie ni lipi anasema.
Before tufike huko tuone kama ata confess mapema. Ambie mama yake ameuza shamba juu ya nini ama itakuwa vipi. So guys, hata in short ni kwamba kila kitu kitakuwa poa. Nitafuatilia kila kitu. I think kama hujawatch the previous episode ni kwamba niliweza kutumia vitu fulani ambavyo viko vizuri kwa nyumba, lakini mimi siogopi. I'll be here, nitafuatilia kila kitu na I know kwamba everything itaenda vizuri. Si mwana ama si mtu? Okay. Acha niweze kumpigia.
Ama labda amekataa kukamata sababu umempigia na mtambo tofauti.
Maybe ndio sababu. Hebu nipatie yako nimpige nao last time, si ndio?
Hebu dunga na hii, dunga na hii uone labda anaweza kamata.
Hebu hata nione kama naweza kamata hiyo yako. Tunataka tusikie Tyson mbona akaamua kufanya hivyo. Unajua sio jambo vizuri kufanyia mamako hivyo. Ni kitu kibaya zaidi. So Tyson tutajaribu kumpigia simu, ni kama maybe analenga simu zetu ama sijui inakuwa vipi. So we are trying our best kumpigia. Tuone kama atachukua simu. Naona anakataa kuchukua simu. We mam, amekataa kuchukua simu.
Kwa nini anake? Saa ingine anaogopa kusikia mimi nimeonekana.
Eh?
Najua anaogopa mimi sana.
Lakini mbona afanye hivyo basi?
Ndio najua anaogopa kukuja kuonana na mimi, lakini sio mbaya kwa sababu inahitajika akuja nione. Ndio tuelewe na nionyeshe. Ndio ukweli ionekane.
Akwambie mbona anafanya hivyo.
Na aniambie kwa nini alifanya hivyo. Sijui anaogopa, sijui anafanya nini, hata sijui ni shida gani ako naye.
Acha tena jaribu kumpigia hapa.
Jaribu tuone kama atashika.
Amekamata ama bado?
Bado ni kama anaangalia simu analenga.
Ni kama anajua kuna kuna uso. Unajua sana anaogopa manio namba sababu anajua labda kuna anamfuata fuata.
Yes. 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 Hello. Tyson.
Yes.
Mambo vipi? Ni Levyne anaongea?
Yes, Levyne, niambie kaka.
Yeah, niko poa.
Eh,
So lazima unajua kulienda vibaya ulitufukuza njia ikuwa mzuri. Mbona ukaamua hivyo jamani?
kaja mimi sikuwa nataka vurugu na huyo ndugu yako.
Wewe ulitufukuza nao ulitoa wapi?
Hiyo nini hiyo?
Bunduki.
Hebu bunduki ni ya kwangu.
Ni ya kwako?
Eh,
Una license yake?
yake niko nayo najua. Siwezi kuwa na kitu yenye sio legit.
Eh. Eh.
Eh,
Sasa niko na mamako hapo hivi anataka kuongea na wewe.
yes, hebu mpe simu.
Ndio huyo hapo, ongea na yeye.
Halo.
Hello ma'am. Vipi?
Niko poa lakini sio poa vizuri kwa roho.
Eh,
Sijaridhika, nitaka tuonane na wewe.
ni sawa, haina shida ma'am, ni vile niko busy kidogo lakini lazima tutaonana.
Ai, unakuwa busy aje nitoke mbali hivyo ushago alafu nikuje huku tena uniambie hivyo.
Si ndio mama nakwambia hivi, eh? Niko busy lakini lazima tuonane leo, lazima tuonane.
Tukuja haraka kwa sababu mimi nataka kwenda shughuli zingine, sio hapo peke yake.
Sawa.
Nataka uharakishe ukuje unionyeshe kila kitu ama unieleze vile kulienda.
Hakujaenda vibaya, hakujaenda vibaya. Mimi kila kitu nafanya juu yako.
Sasa kama naambiwa shamba mimi nitoke, sasa nitaenda wapi?
Haina shida, wewe kitu utatoka tu hapo, lakini sasa
Nitatoka niende wapi?
nitakushughulikia mama.
Hey, na unanishughulikia na bado hujaonekana hata hujakuja. Sijakuona.
Nitakuja.
Tyson, acha nikutafute, sawa?
Yes, Levyne. Wewe nitafute, lakini sasa unaleta mama hapo, sawa, nitafute.
Ah, lazima nimlete bro because lazima tujue kila kitu, sawa?
Ni sawa basi, haina shida.
So nimekata. So what we'll do ni kwamba nataka tuende huko bila ya kujua because akijua tunaenda huko hatapatikana. Sawa?
Sawa.
Yes, so guys, wacha tuanze tufike huko tujue like what's happening kila kitu na tujue.
Tena tumepata kihobela hobela hapo.
Si ndio? Bila ya kujua. So guys, stay tuned at LevyneTV.